Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Gavana wa Kivu Kaskazini aomba raia kujiepusha na maandamano, kutoshambulia wanajeshi wa MONUSCO na kuunga mkono juhudi za kijeshi dhidi ya makundi ya waasi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hadai kwamba hatua ya kumfungulia mashtaka ni ya kumwondoa madarakani kwa njia ya mapinduzi. Shukrani kwa kuchagua kutazama Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Gavana wa Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nzanzu Kasivita ametoa wito kwa raia kuacha maandamano na kushambulia wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kufuatia ukosefu wa usalama eneo hilo. Kasivita badala yake anawataka raia kuwa wenye subira na kuunga mkono juhudi za kijeshi zinazoendelea sehemu hiyo dhidi ya makundi ya wapiganaji yakiwemo Allied Democratic Forces ADF, Mai Mai miongoni mwa mengine.
Tusidanganyike, tuwaze kama enemy ni mtu yengine. Enemy ni huyu mtu mwenye anatuua kila siku na jina yake tunaitayaka kila siku ni ADF. Mukaona vizuri, hakuna habari hiyo serikali yetu inafanya, jeshi letu inafanya kupiga adui kupori. Adui sasa hivi anakuja anafanya hiyo maattaque contre les civils non armés, kwa watu ambao hawana silaha. Anatafuta ku créer fosse, anatafuta kuonesha kama mungeacha hata ile operation.
Kasivita amesema hayo baada ya siku nzima ya maandamano ya raia mjini Goma kulalamikia usalama. Makundi ya wapiganaji yamekuwa yakifanya mashambulizi ya kila mara katika sehemu mbalimbali ya Kivu Kaskazini licha ya jeshi la serikali kushika doria sehemu hiyo kwa msako mkali dhidi ya waandamanaji. Watu kadhaa wameuawa katika mashambulizi hayo huku raia wakielekeza hasira zao kwa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa kukosa kuwalinda. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewashutumu waendesha mashtaka nchini humo akidai kwamba wamepanga kumwondoa madarakani kwa njia ya mapinduzi baada ya mwanasheria mkuu kumfungulia mashtaka kadhaa ya ufisadi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Netanyahu amesema hatua ya kumfungulia mashtaka inatokana na shutuma za uongo na uchunguzi uliojaa upendeleo.
Tunachoshuhudia hii leo ni majaribio ya mapinduzi dhidi ya waziri mkuu kwa kutumia shutuma za uongo na uchunguzi wenye dosari nyingi wenye mapendeleo.
Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili Netanyahu ni pamoja na shutuma za kumpatia rafiki yake anayesimamia kampuni ya mawasiliano ya Bezeq, Shaul Elovitch, zaidi ya dola milioni 250 kwa nia ya kumshawishi kuchapisha habari nzuri kumhusu Netanyahu na familia yake. Polisi pia wanadai kwamba Netanyahu alikubali karibu dola 300,000 kama zawadi kutoka kwa tajiri wa kampuni ya filamu ya Hollywood Arnon Milchan na bilionea kutoka Australia James Packer. Netanyahu vile vile anashutumiwa kwa kutoa mamlaka makubwa kwa gazeti moja nchini Israel ambayo yangeliwezesha kudhoofisha kazi za gazeti pinzani ili gazeti hilo liandike habari nzuri kumhusu. Hatua ya kumfungulia mashtaka Netanyahu inaonekana kufanya juhudi za kuandaa uchaguzi mwingine ama kuunda serikali ya Umoja wa Mataifa kufifia baada ya uchaguzi wa Septemba na hivyo kuweka uwezekano wa kuandaliwa uchaguzi mwingine mwezi Machi ambao utakuwa watatu katika kipindi cha mwaka mmoja. Hatua hiyo hata hivyo ya kumfungulia mashtaka haimlazimu Netanyahu mwenye umri wa miaka 70 kujiuzulu, lakini inaathiri nafasi yake kisiasa wakati nchi inajiandaa kwa uchaguzi mwingine. Kutoka Israeli tuelekee Tanzania ambapo serikali ya Tanzania imeamrisha kumlipa fidia Miriam Stanford mwenye ualbino baada ya kamati maalum ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu CRPD kufutilia mbali maamuzi ya mahakama ya rufaa ya Tanzania iliyokuwa imetupilia mbali kesi yake kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Mariam alivamiwa na kukatwa mikono yote miwili mwaka 2008. Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Licha ya Mariam kueleza mahakama kuwa alimtambua mmoja wa watu waliomvamia na kumsababishia ulemavu walionao hivi sasa, mahakama iliamini kuwa uoni wake hafifu ilikuwa sababu ya kuona mtuhumiwa namba moja katika kesi hiyo hakushiriki kumkata mikono Mariam.
Nina uoni hafifu, ndiyo kweli, sikatai, watu wenye ualbino tuna uoni hafifu, lakini sio kwamba hatuoni kabisa kiasi kwamba tunaweza tukamuona mtu ambaye yuko karibu na sisi kwa muda mrefu, tumeishi naye kwa muda mrefu, tusiweze kumtambua.
Haya na sababu zingine zilimsukuma Mariam kutafuta haki kwa kamati ya Umoja wa Mataifa ya haki za watu wenye ulemavu CRPD chini ya mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu ambao Tanzania imeuridhia. Kupitia shirika la Under the Same Sun na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, walimsaidia Mariam kuifikia kamati hiyo mwaka 2014 akilalamika kudhulumiwa haki zake za kikatiba kutokana na mwenendo wa kesi yake.
Kuonekana kwamba mahakama za ndani zilikataa kwamba hapakuwa na abuse, hapakuwa na violence, hapakuwa na kiashiria cha mtu kupoteza maisha yake. Lakini kamati imeona kwamba nchi kama wanachama wa mkataba ili violate hizi haki mbili, haki ya kuishi ambayo ilikuwa chupuchupu aondoke, na mwisho haki ya kutofanywa torture, kutofanywa violence, kutofanywa abuse.
Kamati ya CRPD imeona Mariam anastahili kufidiwa haki zake na kuiamuru serikali ya Tanzania pamoja na mambo mengine kugharamia matibabu endelevu ya Mariam.
Anatakiwa kupatiwa usaidizi wa kumweza yeye kuishi kwa kujitegemea. Anahitaji kupatiwa matibabu endelevu ambayo yatampatia viungo bandia vinavyofanya kazi, prosthetic hands, lakini pia hatua zichukuliwe na uchunguzi ufanyike zaidi kwa yule mtu ambaye alimfanyia madhila hayo.
Kwa mujibu wa Mariam, anapata wakati mgumu hivi sasa kwenye maisha yake kutokana na ulemavu. Licha ya kujishughulisha na ushonaji wa masweta, lakini anahitaji msaada ili kumwezesha kujikimu kimaisha. Anaamini serikali itatekeleza uamuzi wa CRPD kwani itakuwa mkombozi kwa maisha yake.
Ushindi huu utaenda kubadilisha maisha yangu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo najisikia vizuri sana sana, lakini nitajisikia vizuri zaidi pale ambapo serikali yangu ya Tanzania itaweza kutekeleza maamuzi haya yaliyotolewa na mahakama ya Umoja wa Mataifa.
Tarehe 17 Oktoba mwaka 2008 itabaki kuwa kumbukumbu ngumu kwa Mariam, ambaye sasa anasema ana furaha na amewasamehe walioshiriki kumtendea maovu yale. Zaidi hivi sasa ameelekeza nguvu kwenye kuendesha maisha yake. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Lebanon inaadhimisha miaka 76 ya utawala wake leo, lakini waandamanaji wanasema ni mwaka huu tu ndio watu wa nchi hiyo wanajiona huru. Vuguvugu la maandamano lisilotazamiwa limekumba nchi hiyo tangu Oktoba 17, waandamanaji wakidai kuondolewa kwa wanasiasa wazembe. Maandamano hayo yamekusanya watu kutoka sekta mbalimbali na kutoa matumaini kwamba hatimaye mabadiliko yatafanyika dhidi ya mfumo wanaodai haufanyi kazi. Novemba 22 mwaka 1943, Lebanon ilipata uhuru wake baada ya miaka 23 chini ya ukoloni wa Kifaransa katika harakati zilizoleta pamoja Wakristo na Waislamu. Kuzimwa kwa mawasiliano ya internet yenye lengo la kuzuia maandamano dhidi ya serikali kumetimiza wiki nzima nchini Iran, ingawa mawasiliano yameanza kufunguliwa katika maeneo machache ya serikali. Afisa wa usalama wa mitandao Iran amesema uamuzi wa kufungua tena mawasiliano ya internet unatazamiwa karibuni. Serikali ya Iran ilizima mawasiliano Jumamosi iliyopita kufuatia maandamano makubwa ya kitaifa yaliyosababishwa na kupanda kwa bei za mafuta. Shirika la habari la Iran linaripoti kuwa mawasiliano yanafunguliwa kwa awamu kutoka sehemu hadi sehemu. Shirika la ndege la Afrika Kusini limetatua mgogoro kuhusu mishahara na vyama viwili vya wafanyakazi ambavyo vimekuwa katika mgomo tangu Novemba 15. Ushirika wa usuluhishi ambao ulikuwa unasimamia mazungumzo baina ya pande hizo umesema leo kuwa mgogoro huo umepata ufumbuzi ambao umekubalika na pande zote.
Hakuna hata hivyo maelezo yaliyotolewa kuhusu nyongeza za mishahara na mafao mengine kama ambavyo ilikuwa inadaiwa na wafanyakazi. Mji wa Sydney nchini Australia ungali umefunikwa na moshi leo Ijumaa kwa siku ya tatu mfululizo, huku maeneo makubwa ya kuvutia katika mji huo yakiwa hayaonekani kutokana na moshi uliosababishwa na moto unaowaka kaskazini ya mji huo. Vyombo vya habari vinaripoti kuwa ubora wa hewa mjini humo umeshuka katika viwango na hali hiyo inaweza kuendelea kwa siku kadhaa. Kuna zaidi ya mioto 50 inayoendelea kuwaka kote katika jimbo la New South Wales.
Habari nyingine zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Kamati ya upelelezi ya Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani limekamilisha wiki mbili za kusikiliza hadharani ushahidi kuhusiana na kadhia ya Rais Donald Trump kuhimiza Ukraine kufanya uchunguzi utakaomfaidisha kisiasa. Katika kikao cha kufunga utaratibu wa uchunguzi wa kumfungulia Trump mashtaka, wa Democrats na wa Republican walijibizana vikali juu ya ikiwa kweli kuna ushahidi wa kutosha wa kuendelea na utaratibu huo. Mshauri wa zamani wa Rais Trump kuhusu masuala ya Russia, Dr. Fiona Hill, aliyekuwa shahidi wa mwisho, alieleza bayana kwamba kulikuwepo na uhusiano kati ya Russia kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraine na kutaka uchunguzi ufanyike dhidi ya mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden. Kutoka chumba chetu cha habari sasa naungana na Abdu Shakur Abud. Abud, wiki mbili za vikao, mashahidi 12 wa Democrats wamepata kile walichokuwa wakikitafuta.
Kwa hakika, asante Bwire. Wa Democrats wenyewe wanasema wamepata kile ambacho wamekitaka, wamepata ushahidi kama ulivyosema kutoka Fiona Hill na David Laws ambaye walitoa ushahidi wao wa mwisho hapo jana na kubainisha kwamba kulikuwa na mpango ya kwamba Rais Trump alihimiza Ukraine kufanya uchunguzi dhidi ya Joe Biden kwa maslahi yake binafsi, na ushahidi kutokana na mashahidi wengine, maafisa wa serikali na kadhalika waliotoa ushahidi walikuwa 12 hivi, wamebainisha vile vile kulikuwa na mpango, ambapo kitu kipya hasa kilichotokea ni kwamba makamu rais Mike Pence na waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo walihusishwa vile vile, walikuwa na fahamu kabisa kutokana na ushahidi aliotoa balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Ulaya Bwana Sondland. Kwa hivyo kwa ufupi, wa Democrats wanachukulia kwamba wana ushahidi wa kutosha kuendelea mbele na kuanzisha kesi ambayo itafikishwa katika baraza la Senate ambalo linajadiliwa, ambapo kutakuwa na kesi kuona kwamba kuna uwezekano wa kumfungulia mashtaka rais na kumwondoa madarakani. Kwa hivyo kwa ufupi, hivi sasa wanajaribu kutayarisha mashtaka hayo watapeleka katika kamati ya sheria.
Tuambie, baada ya kufika katika kamati ya sheria, ni nini ambacho kinatarajiwa kufanyika? Hatua zipi zinapigwa katika mchakato unaofuata?
Katika kamati ya sheria watatayarisha mashtaka wanaohitaji, halafu watapeleka katika baraza la wakilishi kupigiwa kura, na wakiidhinisha hapo hapo mashtaka hayo yanapelekwa katika baraza la Senate na kesi inafunguliwa. Kwa ujumla, wachambuzi na Wademokrat wanahisi kwamba wataweza kupitisha mashtaka hayo kwa sababu wana wingi wa wajumbe katika baraza hilo, na hapo Senate hivi sasa itasikiliza kesi ambapo mwanasheria mkuu ndo ataongoza kesi hiyo, na kesi hiyo ndo itasikilizwa kuweza kuona ikiwa kweli mashtaka hayo yanafikia kiwango cha kumwondoa rais madarakani.
Na wakati haya yote yanapoendelea, Shakur, Rais Trump anasemaje? Kuna hisia zozote ambazo labda ameweza kuzungumza, vikao vyovyote ameweza kufanya kujitayarisha kwa hili?
Rais Trump hapo jana alitokeza tena na kusema kwamba hajaomba chochote wala hajafanya chochote kuitaka Ukraine kufanya uchunguzi. Kwa hivyo yeye anahisi kwamba bado anashikilia, hajafanya lolote. Hata hivyo, jana aliwaita baadhi ya viongozi wa baraza la Senate katika chakula cha mchana, na wachambuzi na wakuu wa White House wanasema huenda alikuwa anapanga mkakati wakiwa na hakika kwamba kesi itafika baraza la Senate kuwataka maseneta kuona vipi watashughulika na vipi wataweza kumsaidia na kumuunga mkono. Kwa hivyo kama tunavyojua, Republican mpaka hivi sasa baadhi wameanza kusema kwamba huenda amefanya makosa, lakini hawadhani inafikia kiwango cha kumwondosha rais madarakani. Kwa hivyo kuna hilo swala kwamba Rais Trump anafanya kampeni zake kuwashawishi ma Republican wamuunge mkono.
Nashukuru sana Abdushakur Aboud. Nakamilisha awamu ya kwanza, msikilizaji, ya Duniani Leo. Baada ya mapumziko mafupi, tunarejea na awamu ya pili ambayo pia itakuwa na habari za spoti. Hii ni Sauti ya Amerika, VOA. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Karibu katika sehemu ya pili. Mjadala unaendelea nchini Kenya kuhusu kuongezeka kwa gharama ya maisha, viongozi na wanasiasa wakiripoti kwamba serikali haina pesa, huku serikali ikiwa imesalia kimya kabisa. Baadhi ya Wakenya wanaripoti kupunguza kiwango cha chakula wanachokula kila siku, wengine wakitembea kwa mguu hadi kazini kwa sababu ya kukosa pesa, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Mjadala kuhusu gharama ya juu ya maisha ikiendelea, mamilioni ya Wakenya wamelazimika kupunguza vitu muhimu kama vyakula, dawa na kulazimika kutembea hadi maeneo ya kazi ili kuishi. Samuel Ashembi ni mhudumu wa bodaboda jijini Nairobi. Miaka miwili iliyopita alipitia hali ngumu iliyobadili maisha yake, huku wateja wakitoroka kutumia usafiri wa bodaboda kwa kukosa nauli tosha, familia ikilazimika kupunguza baadhi ya vyakula.
Kama familia ilikuwa imezoea nyama karibu kila mara nne kwa wiki, lakini sasa saa hiyo nyama huwezi nunua, inabidi wakule sukuma ama saa zingine hata wakunywe tu chai na walale.
Hali ikiwa sawia kwa mwenzake anayehudumu kama bodaboda, kwani mfumuko wa bei unaripotiwa kuongezeka.
Nilikuwa nafanya kazi hapa napata hata shilingi 2000. Siku hizi natoka kazi napata hata 800, 700 na mimi nakaa nyumba 9,000. Kusema kweli, hata kulipa nyumba imekuwa shida. Imebidi sasa napiga hesabu ya kuhama hiyo nyumba, niende nyumba at least ya 3,000 ile ambaye nitaweza kupata nilipe.
Shilingi dhaifu na ukuaji wa polepole wa mishahara unazidi kushuhudiwa. Hii ni mojawapo wa soko kubwa jijini Nairobi. Wateja kutoka kila kona mji huu hufika kununua mboga za matumizi na wengine za biashara. Lakini biashara ya Agnes Wairimu ilichukua mkondo mwingine baada ya wateja kupunguza kununua mboga. Hali imeleta taswira mpya nyumbani, taswira ya kukosa vitu kama maziwa na mchele kama ilivyokuwa awali.
Sasa unajua customer sasa alikuwa ananunua kama mboga ya 700, sasa ananunua mboga ya 300. Wengine wananunua mboga ya 1000, wananunua mboga ya 500 kwa sababu unga imepanda. Sasa biashara iko chini kabisa.
Asilimia kubwa ya Wakenya ni watu wanaotegemea biashara kwa lishe na matumizi mengine. Beth Wanjiru hununua mboga hapa sokoni kisha kupeleka kuziuza vijijini. Mpangilio wa kupunguza baadhi ya vyakula kwa Wakenya umeharibu biashara, hofu ikiwa ni kuharibika kwa bidhaa.
Kitambo nilikuwa nachukua kienyeji ya 3,000. Saa hii nachukua ya 500 juu hakuna customers. Watu wote wanalia. Kama za jana nimetupa. Leo nimekuja tena niende na hiyo ya 500 niwekelee kwa kibanda nikae tu niwagoje.
Msimu wa Krismasi unakaribia. Imani ya Wakenya ni kusherehekea kwa furaha. Japo Morina Nyango ameuza bidhaa zake kwa bei ya chini, mawazo yake yanapiga hesabu na shule zitakapofunguliwa mwakani wanawe watapata wapi karo.
Kama saa hii mzigo yangu ilikuja jana mpaka leo sijaiuza, imelala, ni kama naenda kumwaga. Na hii ndio nafundisha nayo watoto. Sasa si unaona hiyo ni nimepoteza.
Walter Aloni, mfanyakazi wa jua kali, amekuwa akifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10. Ni kazi inayohitaji nguvu.
Vile biashara imeshuka, kazi hakuna, ili nilazimisha nitoke kwa nyumba ya 4,500 nikakuja kwa nyumba ya 3,000. Hiyo ndio maisha naweza gharamia.
Wiki jana Rais Uhuru Kenyatta alihoji ni vipi Wakenya wamelemewa na gharama ya maisha, kauli ambayo ilikeketa maini ya Wakenya katika mitandao ya kijamii, kidole cha lawama kikielekezwa serikali kwa kushindwa kukabili ufisadi. Uba Abdi, VOA, Nairobi.
Wakulima wengi barani Afrika wanashuhudia ukame mbaya sana kuwahi kuonekana kwa miongo kadhaa. Ukame umeathiri sehemu kubwa ya kusini mwa Afrika. Wakulima wengi wanajitahidi kuhakikisha watu na mifugo inaendelea kuwa hai, wakati ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kwamba watu zaidi ya milioni 11 hivi wanakabiliwa na mgogoro mkubwa wa ukosefu wa chakula. Hadija Riami anaripoti kamili.
Wavulana hawa wamebeba mzoga wa kondoo kuupeleka msituni. Amefariki kutokana na utapia mlo. Miezi kadhaa ya ukame imeliathiri eneo kubwa la kusini mwa Afrika. Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, eneo la kusini mwa Afrika limepata mvua za kawaida mara moja tu katika muda wa misimu mitano ya upandaji mazao, huku wakulima wadogo wadogo wakiwa ndio wameathiriwa vibaya sana. Mmiliki wa kondoo aliyekufa Gertruda Bafel mwenye umri wa miaka 55 ameamua kugawana chakula chake na wanyama na uwafuga. Kwa wiki mbili amewapatia chakula kondoo wake wawili wadogo kwa kuwapa mchanganyiko wa unga wa mahindi na maji baada ya mama yao kufariki kwa njaa. Ni hivi punde tu amerejea nyumbani na kubaini kwa kondoo wake alishindwa kustahimili njaa iliyokuwa inamkabili.
Nou terugkom, toe is die een lam van my nou dood.
Niliporejea nyumbani nilimkuta kondoo wangu mmoja amekufa. Nilimwona usiku uliopita na alikuwa katika hali ambayo si nzuri kiafya, na alikuwa hawezi kula mchanganyiko wa unga wa mahindi uliokuwa anapewa. Hivi sasa sina uhakika kama ni kwa sababu sisi tunamlisha unga wa mahindi, lakini nilimwona kwa macho yangu kuwa hali yake ni mbaya.
Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba zaidi ya watu milioni 11 wanakabiliwa na viwango vya juu vya mgogoro wa ukosefu wa usalama wa chakula katika maeneo kama vile Zimbabwe na Msumbiji, ambao vimbunga viwili vimesafisha kabisa mazao yote mapema mwaka huu. Mkulima wa kondoo wa biashara Louis van der Merwe mwenye umri wa miaka 64 amelia wakati anaelezea kupoteza zaidi ya kondoo 400 na mifugo mingine 450 katika muda wa miaka miwili iliyopita kwa sababu ya ukame mbaya sana ambao hajawahi kuuona kwa kipindi cha miaka 45 ya kilimo.
Economically, we're emotional.
Ni hali ngumu sana. Nimepoteza asilimia 25 ya kondoo wangu. Nilikuwa na mifugo 450 mpaka 500. Siwezi kupata chochote zaidi ya kuangalia mifugo iliyokufa.
Kasisi Jacob Heymans wa kanisa la Dutch Reformed amekuwa akitoa ushauri nasaha kwa wakulima wengi na wafanyakazi kwenye mashamba huko Vosburg.
Are struggling with suicidal thoughts at this moment, here and further down.
Watu wengi wana mawazo ya kujiua kwa wakati huu hapa na huko sehemu za magharibi, kwa sababu ukame umeathiri sehemu kubwa ya Afrika Kusini. Sidhani watu wanafahamu ukubwa wa tatizo, lakini kimsingi sehemu yote katikati mwa nchi hapa Afrika Kusini ina ukame.
Mashamba makubwa ya biashara yanashirikiana chakula chao na wakulima wadogo wadogo, na kanisa nalo linatoa ushauri nasaha kwa kila mtu, kuanzia wamiliki wa mashamba mpaka vibarua ambao wanahofia kupoteza ajira zao. Watabiri wa hali ya hewa katika idara hiyo nchini Afrika Kusini wanasema wanatabiri kuwa mvua zitakazonyesha zitakuwa chini ya viwango vya kawaida nchini humo na kote katika eneo zima la kusini mwa Afrika katika muda wa miezi mitatu ijayo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Marekani imeanza kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wa Kenya ambao wanatuhumiwa kuhusika na visa vya ufisadi. Hivi punde seneta wa Busia Amos Wako, ambaye alikuwa mkuu wa sheria wa zamani, amepigwa marufuku kuingia nchi hiyo. Wakenya wanazungumziaje swala hili?
Kama taifa ina msimamo wake, ina rules and regulations za kwao. Sasa hiyo ni nchi yao. Kama kweli wanaona ni sawa hivyo wanavyofanya, wana uchunguzi wao, wanajua wenyewe ni nini wanafanya. Hatuwezi kujilazimisha kwao.
Hawako fair saa zingine, kwa sababu wangetuelezea ni sababu gani zile muhimu, na kama ni vile wanasema wamefuza pesa za Kenya wamepeleka kule, wangezirudisha basi kwa hii nchi yao ya Kenya, ndio ziwe zinatumika kwa hapa Kenya.
Kwa hakika katika Kenya wajua mambo mengi ni siasa, so wana nini, sisi tunaona kama ni dhulma, Nini, hawa viongozi ni wale ambao wametangulia Kenya na wanajua mengi kuhusu Kenya. So hata kama wana nini katika ufisadi, ufisadi uko tu, lakini hatuwezi mpinga kiongozi kwa sababu ya kitu kama kile, maana sengine tu ni madai na tujui kama ni ukweli.
Tuseme mfano Amos wako au hata wewe, nimekuambia usije kwangu nyumbani, kuna shida gani? Si usije tu mpaka waambie sijui proof kwa nini nsije, sijui nini. Hizi ni vitu ambavyo Amerika ni yao. Wewe ukiambiwa usende, nimekwambia usije kwangu nyumbani, si wachana nayo.
Katika Kenya yetu ufisadi ni kama nini, dawa ya kupiga mswaki kila asubuhi. Kwa hiyo mambo ya ufisadi iko kila pahali. Hakuna mtu ambaye si mfisadi katika Kenya yetu, na hata nchi za nje ufisadi pia uko, lakini hapa Kenya kwetu tu kumezidi.
Michezo na moja kwa moja tunaanza katika masumbwi. Ni kwamba bondia Floyd Mayweather ametangaza kupitia mitandao ya kijamii kwamba atarejea ulingoni hapo mwakani 2020. Hii ni kinyume na tangazo lake la mwanzo kabisa mwa wiki hii alipoongea na shirika la habari la Reuters kwamba amestaafu kabisa masumbwi. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 42 alitumia mtandao wa Instagram kutangaza kupitia ujumbe uliokuwa na picha ukielezea narejea kutoka kustaafu 2020, huku picha ikionyesha kaptula ya boxing na mikono iliyofungwa tayari kuvaa gloves za ndoni. Mayweather ambaye alishinda mkanda wake wa kwanza wa dunia mwaka 1998 kwa mara ya kwanza alitangaza kustaafu mwaka 2007, lakini alibadili uamuzi wake huo na kurejea ulingoni. Alistaafu tena mwaka 2015, lakini miaka miwili iliyopita alirejea kupambana na Conor McGregor, bondia wa mchezo anaotumia mbinu za mchanganyiko. Tukielekea katika soka ni kwamba kocha wa muda wa timu ya Bayern Munich ya Ujerumani Hansi Flick leo hii amekataa kuzungumzia tetesi kocha Maurizio Pochettino aliyetimuliwa na timu ya Tottenham ya Uingereza kwamba anatazamiwa kuchukua kibarua cha kuifundisha mabingwa hao wa Ujerumani. Baada ya tu kutimuliwa na klabu ya Tottenham kwa haraka, Pochettino aligeuka kuwa mjadala kwamba anaweza akawa kocha ajaye wa kudumu katika dimba la Allianz Arena, ambapo vyombo vya habari kama vile Sky Germany viliripoti kwamba raia wa Argentina anatazamiwa sana kuwa kocha wa Bayern Munich. Kocha wa muda Flick ambaye atakuwepo klabuni hapo mpaka mapumziko katika majira ya baridi aligeuka mbogo kuzungumzia suala hilo kabla ya mchezo wao katika ligi ya Bundesliga dhidi ya timu ya Fortuna. Alisema suala hilo si sahihi kujadiliwa na hawezi kulizungumzia. Tusubiri tuone mwisho wa sinema hii itageuka vipi. Na ni kwamba mchezaji mahiri wa tennis Novak Djokovic amerejesha matumaini ya timu yake ya taifa ya Serbia kusonga mbele alipocheza katika robo fainali ya kombe la Davis kwa kuibuka na ushindi wa seti 6-3 6-3 dhidi ya Karen Khachanov wa Russia katika mchezo uliopigwa hii leo. Ulikuwa mchezo wa lazima kushinda kwa Djokovic na timu yake ya taifa ya Serbia, wakati Andrei Rublev alipoipatia Russia nafasi ya kusonga mbele katika mchezo wa ufunguzi wa mmoja mmoja. Mchezo wa wawili wawili ndio utakaofanya maamuzi ya taifa gani kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali ya Davis Cup. Djokovic amerejea ulingoni baada ya kutofanya vizuri katika mashindano ya ATP ambayo yalishuhudia mchezaji kinda Stefano Tsitsipas akichukua ubingwa wa mashindano hayo. Kwako Kenneth Bwire.
Asante Idi, ni hayo tu kwa leo mtazamaji. Shukran kwa kutazama. Naitwa Kenneth Bwire.